Hamisa Mobetto amejiongezea adui mpya katika orodha yake ya maadui. Sio mwingine bali ni Ray C, ambaye jana kile ambacho alikiandika kuhusiana na wanawake wa Tanzania kuvaa Fendi feki, nguo za Fendi feki, kikahusishwa kwamba anampiga dongo Hamisa Mobetto kwa sababu amekuwa akiuza, akipromote hizo nguo za Fendi, na yeye akasema watu wakahisi kwamba anamlenga Hamisa kwamba amekuwa akivaa na kuuza Fendi za Kichina. Sasa Hamisa Mobetto alijibu sehemu, lakini pia mashabiki wa Hamisa wamekuwa wakimshambulia vikali Ray C. Ray C amefuta posti hizo katika akaunti yake ya Instagram, lakini aliendelea kurusha makombora kupitia akaunti yake ya Snapchat. Na hapa alimlenga sasa rasmi Hamisa Mobetto akisema kwamba we naye umejihisi kabla hujatajwa. We mbona umemuumiza mwanamke mwenzio waziwazi, dunia nzima inajua. Sasa mi na wewe nani ana roho mbaya? Nani mwenye wivu hapo? Nani ataanza kwenda jehanam? Nipisheni na matimu yenu. Akawa ameweka msonyo pale. Akaendelea, umemtoa waziwazi mwanamke mwenzio kwenye nyumba, bado kwenye 40 ukamtunza. Unakumbuka hii anamaanisha Zari alipokwenda kumtunza kipindi kile ambapo alikuwa bado karibu sana na mama yake Diamond, alipomtunza Zari pale katika 40 ya mwanae. Alafu akaendelea, rafiki kama wewe ni sumu. Unalalama kuharibiwa biashara, lakini wewe ndo wa kwanza kuvunja nyumba za watu. Tell your people to stop shit. Mi na mdomo mchafu binti, mi maskini afu nunda. Naandika nitakacho kwenye peji yangu, msinipangie. Narudia tena, hukutajwa, so relax. Kama unavyoona ni kwamba sasa hivi Ray C amemind sasa na anamshutumu Hamisa kwamba labda wale mashabiki wake labda anawatuma kwa ajili ya kumshambulia Ray C. Ndio maana hata katika akaunti yake ya Instagram sasa hivi picha nyingi ambazo aliziweka baada ya zile picha za Fendi amekuwa akimute comments kwa sababu mashabiki wa Hamisa wamekuwa wakimshambulia wakiamini kwamba lile dongo la Fendi feki limemlenga Hamisa Mobetto. Na yeye Hamisa Mobetto katika ile comments alisema kwamba watu wamekuwa wakimuonea wivu kwa biashara ambayo anaifanya. Na kama ulivyosikia hapa, Ray C anasema kwamba hawezi kumuonea wivu na mambo kama hayo, na kwamba hicho ambacho alikiandika hakuwa amemlenga Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni kama vile wamemchokoza, na naamini hii inaweza ikaendelea tena. Bado Hamisa hajasema chochote so far baada ya majibu haya ya Ray C. Subscribe sasa kwenye channel hii ya SNS kama hujafanya hivyo, ili kuendelea kuwa updated na mambo mengi yanayoendelea mjini.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.